Kuhifadhi swala, ndugu Waislamu, ndio amana kubwa ambayo kwamba tunayo sisi Nabii ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Muislamu, swala ikikushinda una nini katika dini hii? Swala ambayo kwamba haihitaji chochote unachotoa, swala ambayo kwamba haihitaji hulipii chochote. Mahali popote unaswali, popote swali imekupata, sujuda hapo. Mbona swala hii imekuwa ni mzigo kwa watu? Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u ssalah wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya illa man taba. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u ssalah, watakuja watu ambao kwamba watakuja kupuuza swala, lakini mwisho fasawfa yalqawna ghayya, watakuja kukutana na moto wa ghayya. Ndugu Islamu, hii ni hatari ambayo umma huu uko nayo. Watu hawapigi timing ya swala, hawana katika programu zao, hawaingizi programu ya swala ikawa imepewa first priority, ambayo ni jambo la muhimu sana katika maisha ya Uislamu. Manzilatuha fil Islam wal salati fil Islam manzilati la ta'diluha manzilatu ay ibada. Ibada ya swala ni ibada ambayo kwamba hakuna ibada ambayo kwamba inaweza kuifikia katika ibada zote. Wa fahiya imadu din la yaqumu illa bihi, hii ni nguzo ya dini kubwa, na dini haiwezi ikasimama ili kwa hii nguzo, kama alivyosema Rasulu sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imadu din, swala ni nguzo ya dini, faman aqamaha faqad aqama din, yule ambaye kwamba atakayesimamisha swala atakuwa amesimamisha dini. Wa man tarakaha, yule ambaye kwamba atakayeacha swala faqad hadama din, atakuwa amevunja dini. Ndugu Islam, tunakaa na wake zetu, watoto wetu, jamaa zetu, lakini swala imekuwa ni mtihani. Swala imekuwa ni mtihani. Unakula na mwanao, unamlipia skuli, unamgharamia maisha yake yote, lakini kusujudia Allah subhanahu wa ta'ala imekuwa ni great challenge. Watoto wadogo kuamrisha kuswali kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, muru auladakum biswala, amrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na miaka 7, wadhuribuhum, na wapigeni wakifikisha miaka 10 wasiposwali. Nyumba ngapi ndugu Waislamu leo utapata mtoto wako amemzazi amempiga mtoto wake kwa sababu aswali? Nadra, nadra sana. Lakini huyo mzazi yuko tayari kumtandika mwanawe kwa sababu ameanguka hesabu, yuko tayari kumpiga mwanawe kwa sababu amemtuma akakataa. Lakini mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala sema, wamur ahlaka bisalati wastabir alaiha, amrisha jamaa zako kuswali. Ni amri min Allah subhanahu wa ta'ala, wamur ahlaka bisala, amrisha jamaa zako kuswali, wastabir alaiha, na uwe na subira. Si jambo ndogo, si kwamba utaamrisha leo wanashika, ni jambo la takriria, utarudia kila wakati. Kwa hivyo ndugu Islamu, jambo hili la swala, kila mmoja wetu akirudi katika nyumbani kwake aifanyie kampeni, akijua kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ndugu Islamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia rasul islamu amudu salah wa darat sanami aljihad fi sabilillah hiya awwal ma yuhasabu ala al-abd yawm al-qiyamah fa in salat sala sal amali wa in fasad fasad sal amali, rawahu Tabarani. Tunaambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, rasul Islam, kichwa cha Uislamu. Kichwa ndio kila kitu. Ukimpata mtu anatembea, mtu anatembea bila kichwa, hataitwa mtu huyo, itakuwa ni kituko, yani itakuwa ni ajabu. Ndivyo Mtume anatuambia kwamba rasul Islamu swala, kichwa cha Uislamu ni swala. Mtu ambaye kwamba anaswali ni kama mtu ambaye kwamba anatembea na hana kichwa. Wa umuduhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia kwamba wa umudu swala wa dhatu tsunami liljihad, na matawi yake yaliyotangaa ni jihad fi sabilillah, kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Hiya awwal ma yuhasabu alayhi al-abd yawm al-qiyama. Swala hii ndio jambo la kwanza ambalo mtu atahesabiwa siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama, amri ya kwanza, nguzo tano zote, nguzo ya kwanza ambayo kila mtu atakuja kuulizwa mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ni swala. Ndugu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, swala ndiyo amri ya kwanza kuhesabiwa. Unaingia katika mizani swala zako tangu ubaleghe mpaka ulipokufa, swala yako ndio itaanza kuhesabiwa. Kama swala hiyo itakuwa imeswaliwa sawa sawa kwa kutegemea nguzo zake na hukumu zake, amali zake zote zimekubaliwa. Wa in fasadat, ikiwa swala hiyo hailiharibika, haikuswaliwa vilivyo, ama iliswaliwa kurukaruka, unaswali unasema nitaswali kwa wakati na utaka, basi amali zote zitakuwa zimeharibika. Amali zako zote, zaka, saum, haji na matendo mengine, sadakati, zote zinategemea swala. Ikiwa swala hii itatengea, swala hii itakuwa sawa, basi elewa kwamba hili gurudumu la amali swala limekubalika. Lakini jambo hili la swali ikiwa halikutiliwa maanani, ama haikuswali namna inavyotaka, ama uliswali namna isivyo, ndugu Waislamu, amali zetu zitakuja kuharibika. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hiya akhir wasiyati wasa biha Rasul sallallahu alaihi wasallam, wasia wa mwisho ambao Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuachia sisi ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khairi khalqillah, wasia wa mwisho, maneno yake ya mwisho mtume kutoka duniani anatuhusia swala. Anasemaje Rasulu sallallahu alaihi wasallam? Akasema, ummati swala, ummati swala, ummati swala wa ma malakat aymanukum. Anasema Rasulu sallallahu alaihi wasallam, anaambia umma wake, umma wangu swala, umma wangu swala ni yale yaliyomiliki mikono yenu ya kiume. Kwa nini Rasulu sallallahu alaihi wasallam hitamu yake mwisho wake anazungumzia swala? Kuna nini ndani ya swala? Mbona ndio kilima cha mwisho? Kwani hakuwa na la kuongea hapo mpaka tuombee swala? Ni kuonyesha taadhimu swala, kuonyesha kwamba ukubwa wa swala. Ndugu Waislamu, ndugu Waislamu, tushikamane na ibada hii ya swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi makubwa wale ambao kwamba wanashikamana na ibada hii tukufu ya swala. Vile vile pia qala Anas, furudhat salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam lailatu usriya bihi 50 thumma nukisat hatta ju'ilat khamsan. Anas bin Malik radhiyallahu anhu anatuambia kwamba ilifaridisha swala tano, swala 50 wakati mtume akienda katika Isra wal Miraj, lakini aliporudi, alipokuwa kule, Nabii Musa akamwambia umepewa nini na Mola wako? Akamwambia nimepewa swala 50. Nabii Musa alayhi salatu wasalam akamwambia, ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma wako ni wadhaifu mno, hawataweza swala 50. Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kufanyia takhfif. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akarudi kwa Allah, kila akirudi inapunguza swala tano tano mpaka ikafika swala tano. Nabii Musa alayhi salam akamwambia, rudi kule, umma wako ni wadhaifu mno, hawataweza swala tano. Mimi nilipewa swala mbili fajr, nilipewa swala fajr na maghrib, lakini umma wangu walishindwa. Ni walikuwa dhukuwa, walikuwa watu wenye nguvu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Muhammad, innahu la yubaddalu alqawla ladayya. Mara mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akirudi akitaka takhfif zitoke katika tano ama zirudi mbili ama iwe moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamnadi nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.